Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kupitia tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na RUSHAYNA amekuja hapa kwa shabiki moja ambaye yeye baada ya kuona ile video ya mwanadada GIGY Money akamwambia aliyeposti kusema kwamba wewe unatafuta kuwagombanisha tu bure hawa watu kwa sababu hii video bana ina siku nyingi. GIGY Money aliingia live siku nyingi akawa amemzungumzia RUSHAYNA, akabidi ajitokeze kwa huyu dada ambaye amecomment kusema kwamba hii video ni ya zamani, mnataka tu kuwagombanisha bure kwa sababu ukiposti hivi unataka RUSHAYNA achukie, akishachukia maana yake unataka amjibu, na akishamjibu tunamfahamu GIGY Money alivyo, akijibiwa tu kidogo lazima alipuke, lazima alete vita, vita ambayo haijawahi kutokea, na ndo lengo lake. Watu wanasema kwamba ukiona Gigi anakuongelea vibaya basi ujue ni mtego huo, anataka ujichanganye uingie 18 zake. Ukishamjibu tu vibaya basi anakuwakia, itakuwa ni mwendo wa radi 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 mwanzo mwisho. Kwa hiyo Gigi si mtu ambaye ukimwona anakuongelea vibaya na ukakurupuka kwanza kumjibu vibaya vile vile. Kwa hiyo lazima kidogo uonyeshe heshima, utulie, ufikirie mara mbili mbili, je, naingiaje kwa huyu mdada? Nimwombe msamaha tu asiniongelee vibaya au na mimi nimjibu iwe mbwai kama mbwai iwe mbwai tu. Unajua zile. Sasa huyu baada ya kuposti hiyo video ya GIGY Money, mtu angalie kwanza, alafu tuone pia huyu alisema nini.
Simchukii, simjui, ila naomba nianze naye tu. Jamani, jamani, swala la Manara, nani Manara na wake zake mmeliona wote, tusijifanye hatujaliona, sifanye mimi msafi sana sitaki kuliongelea. Mimi nimependa dada ka move on haraka, nimependa lakini shogangu nywele zake hazija move on.
Mi pia. Kweli kweli,
Hizo nywele tunajua ndio ni natural, lakini shogangu nywele zako zinatisha kama kataa yani.
nywele mbaya.
No, I don't mean in bad way. If I was you, the way una trend kipindi hichi, the way watu wanakuongelea, you get this time, Mungu akubariki muda wako shogangu. Suka, suka rasta, ika nywele vizuri.
Kwanza napenda bajaji, Mungu wangu.
Shogangu habari sijawahi kumuona ila nimeongea zile nywele, kuna video sikiza, kuna video leo imeonekana afu nywele zake zikastack.
Nimemwona TikTok bajaji.
Yaani network ikati. Yaani my dear, unahisi kama mkeka unashona kwenye screen. Lakini sasa end of the day you have blessed hair, we know.
Kudadeki.
You have a pretty face, that's why umempata Konde Boy, sijui sasa hivi yani mambo ni pambe. Ila hizo nywele anaitwa nani? Anaitwa Lu nani sijui.
China
Sijui Lu Chai huyu changa nina sibina. Nywele shogangu, nywele zako ndio ni ndefu ila kiboko.
Riblandi.
Zitengeneze baby. Wallahi, this is not a hate, this is love. Pure from my heart. As I love my fellow girls, my.
Kama kuangalia huyu akaja akasema kwamba mnataka kuwagombanisha tu bure, mbona hii ni ya muda jamani? Au mmeona Insta imepoa, mmeamua mposti hii ili pachangamke. Mnataka kuleta vita kati ya RUSHAYNA na GIGY Money bure, na mnamjua Gigi hanaga dogo. Huyu hapa RUSHAYNA akaja akamwambia kwamba bora useme wewe maana naona unakuelekea mambo ni moto. Akacheka, lakini watu huyu akaja kumwambia kwamba unajichekesha kwa Gigi, sema unamuogopa. Kama vipi mjibu na wewe usiogope. Fanya kujibu ili ila usiogope. Unasema kwamba aise wewe katukana matusi, afu ya RUSHAYNA akamjibu kwamba anafaa babako kamlete awe. Kwamba huyu hapa amesema kwamba huyu amemtukana akasema kwamba hafai kuolewa na mwanamke na mwanaume yeyote hapa duniani. Kwamba huyu mwanamke RUSHAYNA ni mtu ambaye anatumika sana kwa wanaume, kwa hiyo hafai kuolewa na mwanaume yeyote duniani. Lakini RUSHAYNA akamwambia kwamba anafaa hata babako kamlete awe bwanangu. Huyu akamwambia kwamba wacha upuuzi. Wametukana kweli kweli hapa. Wanasema huyu mwanamke hajui nywele paka na kuvaa. Yaani ukweli ulioongea maneno aliyoongea GIGY Money ni ya ukweli yote. Hakuna maneno ya uongo. Mwanamke hajui kuvaa wala kutengeneza nywele zake. Sema tu ni kwamba anajikuta mno ni msafi, anajikuta ni mjuaji, lakini hana ujanja wowote. Anazidiwa mbali sana na mke mkubwa wa Haji Manara. Yaani yule mwanamke anajua kuvaa hadi sio poa. Na Haji Manara anamsifia kweli kweli yule mke wake mkubwa, anasema kwamba anajua kuvaa, anajua kujiweka safi, mazingira kuweka safi, kupika na kila kitu, kwamba yule mwanamke ni fundi wa kila kitu, lakini huyu inaonekana hata kupika ni changamoto. Kwa hiyo watu wameungana na GIGY Money kusema kwamba hajui kuvaa wala hajui kupika.
Wasema wivu unamsumbua tu Gigy Money, mpumbafu huyo. Washazoea tu wao, kila siku ni kutumika, ni kutumika, ni kutumika tu, ndo wanapata hela, wanakuwa wanatengeneza nywele zao, wanajiweka smart. Lakini wamekutana mwanamke ambaye yeye ni wa kawaida tu, maisha yake ni ya kawaida, wanaona kama ni mshamba, ni ujinga. Wasema kwamba kama ni pure love, kwa nini usimfuate inbox jamani, ukamwambia kuja public kuongea hivyo kwa michambo? Du, huo sio upendo jamani, hiyo sio pure love, hiyo ni chuki ya waziwazi. Wasichana jamani, tupendaneni, tuacheni makasiriko. Huyu anamwambia kwamba kwa sababu Gigy Money anasema kwamba yeye anampenda, ana show pure love, kwa anamwambia abadilishe nywele, vitu kama hivyo. Lakini anamwambia kwamba kama kweli unampenda ni pure love, kwa nini usimfuate DM ukamwambia bana dada, hizo nywele zako badilisha, mimi ni Gigy Money hivyo, umeona sipendi unavyokaa hivyo, wewe ni mzuri, una maamuzi yako, lakini sasa unavyoziachia hizo nywele zako unaonekana si poa, kwa wala hujapendeza kabisa. Jitahidi uweke nywele zako katika muonekano ambao ni mzuri. Hivyo unamshauri na sio kuanza kumwambia mara hivi mara vile, inakuwa haipendezi kwa kweli, inakuwa haipendezi na mkata. Unamfuata live unaanza kumchana, kiukweli inakuwa inamkata steam. Wasema sio nywele tu, mpaka kuvaa hajui, afundishwe. Wala Gigy hajasema uongo, yani hajui kila kitu. Hajui kila kitu. Wasema da, dunia kweli gunia. Yani wewe Gigy Money ubusara ya wanywagongo bara, yani una hela lakini hela zako hazionyeshi impact. Enough to say you have no dignity, hauna utu hata kidogo. Yani unakuja kumtukana mtu mbele za watu alafu unasema kwamba tunampenda. Unampenda gani wewe? Gigy Money unazingua sana kwa kweli, sijapenda ulichomfanyia Rushaynah. Wasema sema Gigy nini? Alafu pia Gigy, Rushaynah afundishwe kizungu na yeye pia awe kama wewe. Wasema bongo ukifa kwa stress basi umejitakia mwenyewe. Wasema Konde yupo single, acheni wivu jamani, umbwa nyie. Wasema kwamba mwenyewe unasema wenzako sura mbaya wakati mwenyewe ni mbaya kama nini. Ila wanawake kwa hiyo nywele nalo ni jambo la kuongelea. Shoga wewe, pambana na maisha yako, kila mtu apambane na hali yake. Wewe kama unamuona mwenzako anazingua kwenye swala la nywele, basi muache kivyake. Wasema kwamba nasikia babu yake ni Msomali tena, ukitaja warembo wako kwenye listi na tabia za Kisomali hukai kwenye ndoa, kama hujapenda utatoka hapo hapo. Wanawake wa Kisomali ndivyo walivyo. Wasema sasa yeye hizo nywele zinamhusu nini? Kila mtu ana nywele zake na maisha yake, amwache mdada wa watu. Mbona anamwandama vitu ambavyo havina maana kwa kweli. Wasema wajenzi wa swimming pool karibuni. Wasema imekaa Kiswahili Swahili sana hii na kiroho mbaya, waone vile wadangaji walivyo. Mrembo aliyekosa matunzo vagavaga. Gigy Money, wewe una ujinga mwingi. Wasema kuna nywele alafu na hizo zake tu nywele. Unga huu umempoteza msanii wetu. Mwenzio mzuri kuliko wewe Gigy Money, acha kuongea upumbafu. Mchambaji wa taifa, tumeshakuelewa basi. Wasema kumekucha Gigy na M-Pesa kutoa povu. Wasema kwamba umetoka kwa Mashalavu sasa umeingia kwa huku kwa Rushaynah. Kwani umekosea nini hawa madada jamani? Ila Gigy una mambo sana we dada, una mambo mno. Wasema sasa hizo nywele zinakuhusu nini Gigy Money? We mwenyewe sura yako ni ya ovyo tu, yani ili mradi tu liende, ila hauna mvuto wowote. Ni basi tu, tutaongelea wapi ndugu yangu? Wasema kwamba muda mwingi alikuwa anavaa hijabu, atabadilika tu muda si mrefu. Wasema love ya wapi jamani, wakati unamtukana live, kwani usingemfuata private ukaanza kumwambia na sio kuanza kumwongelea mbele za watu? Hapo nazingua sana Gigy Money, lazima tukwambie ukweli. Lazima ukweli usemwe, unazingua, unazingua sio poa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment yako chini hapo nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, inatokea alama kengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification. So kila tunapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kila siku daily kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kusogezea taarifa zote ambazo tunapita nazo kila siku. Usisahau kulike na comment kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.